Hatujakataa. Tulichodai sisi, kwa sababu toka mwanzo lilipokuja gari la halmashauri tulijikusanya vijana na tulienda kufanya nini? Kupakia. Tulipakia, tulirudisha. Tulichodai sisi ni kule kuchangishwa michango bila risiti. Tuko tayari na wengine tulitoa tayari, lakini baada ya kuona risiti haziji tulianza kuhoji, kwa nini tutoe mchango bila risiti? Ndicho kilichokuwepo. Hatujakataa na tuko tayari, na hata ingekuwa kesho akituletea tutatoa tena wote kwa msisitizo. Na pia wito wangu kwa vijana wenzangu, kwa kuwa tayari lile ambalo tulikuwa tunalihitaji sasa la risiti, mkuu wa wilaya amekuja amefafanua na ametueleza vizuri, tuwe tayari kutoa endapo risiti zitakuja, tuwe tayari kutoa, asibaki hata mtu mmoja, wote tushiriki kutoa mchango.
Mwaka jana mwaka juzi tumetoa michango. Mpaka saizi hatujasomewa mapato na matumizi. Saizi tena wanakuja tutoe hizo hela. Kwa hiyo hapo ndo uaminifu wetu unatoka. Na saizi tunachotaka kuomba ada kwa Mama Samia huko. Saizi hizi hela tunatoa, wakalete akaunti, sisi ndo watatupa namba za akaunti, sisi ndo tunaenda kulipa, tunatoka na list moja kwa moja. Kwa hiyo hii ya kusema tumpe mtendaji tena, yeye ndo apeleke hela huko atuletee list hii, itatuchelewesha tu. Maana huwezi kumpa mtu hela bila risiti. Ukimpa bila risiti, mimi hata kesho hata Rais Samia akija amshiriki maendeleo, tunasema yeye kweli hatushiriki kwa sababu hatuna nini? Ushahidi wetu. Ushahidi wetu unakuwa risiti. Ninapokupa hela unanipa risiti, na mimi mwenyewe nakuwa na uaminifu na wewe.
Huwezi ukatoa hela alafu kaandikwa kwenye karatasi, hii ishapita na wakati. Lakini saa hizi watu wengi wamesoma, wanaelewa, na ndio maana kila mmoja anapotoa hela yake anataka risiti ili ajue hiyo hela imefanya kazi gani na hiyo hela iko wapi. Viongozi natakiwa wawe makini, yaani wanapoanzisha michango wahakikishe waishaandaa mfumo kamili ambao wananchi watauelewa.
Kwamba kuna uchangaji wa fedha. Hakuna fedha inayoruhusiwa kuchangishwa bila risiti. Kwa hiyo nyinyi mnachopaswa kukifanya ni kuweka utaratibu kwamba mchango wetu ni shilingi fulani, tunakatisha kila anayechanga risiti, ili kutuwezesha hata mkaguzi wa ndani, kwa sababu ukishachangisha ile fedha sio yako, ni ya umma, ni ya watu wote, kujua ulichangisha shilingi ngapi na ilifanya nini.
Tuliwaita watendaji wa kata waanze kutumia na tumewafundisha namna ya kutumia mfumo. Kwa hivyo fedha ikipokelewa, ule mfumo ukiingiza jina, una uwezo wa kutoa risiti ya kwenye ule mfumo na inaonekana ni ya mfumo wa fasi. Kwa hivyo baada ya pale watatumia utaratibu wa miutasari yao na kila kitu kuandika hundi zao kupitia ule mfumo.
Sasa kwa mfano nini kimesababisha hapa washindwe kuutumia?
Kwa maelezo sasa ya mtendaji anasema akaunti ilisizi, lakini maelekezo tumeanza kuyatoa tangu mwezi Julai na waheshimiwa madiwani walipokea, nao waliendelea kuhamasisha na mpaka tumefundisha.
Sasa mmegundua kitu? Hawa wananchi hawajagoma kuchangia. Tuwe wa kweli, hawa wananchi hawajafanya nini? Mmegoma? Yeyote ambaye ametoa mchango, katibu hakikisha anapata risiti, kwa sababu kama hela zimechangwa, akaunti imesizi, singekuwa umeifungua kwa hela walizochanga. Hakikisha wanapata nini? Hayo ni maelekezo. Na wengine watakaochanga, kuchangisha ni halali, na mkuu wa wilaya hajazuia michango. Kama kuna mtu alikuja hapa akasema mkuu wa wilaya amezuia michango, ni muongo na asirudie, kwa sababu atakuwa anafanya kitu kibaya ambacho si kizuri kwake na kwa jamii. Michango yote ya kijamii lazima iwe na utaratibu. Michango yote ya kijamii lazima ielezwe kwenye mkutano wa mkuu wa kijiji, mzungumze, mkubaliane. Mmenielewa? Mkishakubaliana wote mtekeleze. Hapo hakuna mambo ya chama, kwa sababu inatekeleza jambo la kijamii litakalohudumia watu wote. Na ndio maana akitokea mpinzani anatuharibia, tutamshughulikia kama yeye kwa jina lake Rafaeli, sio kwa chama chake.
Na sitegemei kwamba nitawakuta hapa. Tumeelewana? Tumeelewana? Kwa hiyo hapa tumekubaliana michango na kushiriki shughuli za maendeleo kwa ajili ya kusapoti kazi nzuri inayofanywa na serikali ya Rais Samia kwa utaratibu wa makubaliano na maelewano inaendelea. Nimeeleweka? Lakini popote kwenye mchango wa fedha halmashauri lazima mwashauri wataalamu wenu risiti iwepo. Na hata baadhi yao waliochanga walikuwa wanalalamika kwamba hatujapewa risiti, ili nijue. Hata mtu akiniuliza nasema nimechangia, kinachoniambia nimechangia ni nini? Katibu wa CCM risiti, kwamba mimi hapa ninapotembea ninatamba nimechangia maendeleo ya shule hii inayojengwa. Nikimwona muhuni ameiba mfuko wa simenti hapo na nyoka naye. Muona mtu anachezea shule hiyo, ukimwona mtu ameiba dawati, ukimwona mtu anabamiza mlango, wote mnasema shule hii ni yetu, shule ni ya jamii. Ndiyo maana tunashiriki, na hiyo imekuwa sera yetu Momba. Labda mniambie kwamba nyinyi Mkonko hamtaki, kwamba nyinyi Mkonko hamwezi kwenda kuchimba msingi wa shule, kwamba nyinyi Mkonko hapo mlipo eti hamwezi kukusanya mchanga. Sasa naelekeza mwenyekiti, wewe simama, wala sitaki kikao hapa. Mtafanya mkutano, mtakubaliana na wananchi shughuli gani mtakazozisaidia kama sehemu ya kupokea huu mradi mkubwa ambao mwezi wa kwanza tunataka watoto waanze shule. Ninyi hapa mmeletewa saizi hapa Mkonko hapa milioni 340 baada ya kuona watoto ni wengi. Kwa hiyo ni moja ya maeneo ambayo kwa sera za serikali iliyopo sasa, hawa muanzishie shule nyingine.
Taifa angali yupo akiwa anapigania nchi hii kupata uhuru, ile miaka ya 61 na kuendelea, alipigana na maadui watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Wewe unayezungumzia kutoshiriki shughuli za maendeleo unadondokea kwenye kundi la ujinga, kwamba tuendelee kubakia wajinga. Unayekataa kushiriki shughuli za maendeleo unatumbukia kwenye kundi la umaskini, ili tuendelee kuwa maskini. Make shughuli za umma, usiposhiriki kufanya shughuli za umma unamaanisha, unadhihirisha hata shughuli zako binafsi wewe una tatizo. Na tukikuchunguza vizuri tutakukuta ni mtu ambaye huna hata AB ya maendeleo katika eneo lako. Hatutokubali, kwa sababu binadamu sharti tufanye kazi, na kazi pekee ndo uti wetu wa mgongo. Alafu shughuli za wengi zina raha. Tuna nia mbaya, tunakubaliana kwenye mkutano wa hadhara kama huu. Maendeleo ye!
Serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya kazi. Mama anapotuma majengo hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni lazima wananchi tujiingize kidogo. Imetokea vurugu kidogo tu, watu wachache kwa manufaa yao wenyewe kupinga kazi za maendeleo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hili linasikitisha, hili linanichanganya. Mama anapotoa fedha, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, inatakiwa sisi tumpe nguvu. Mama anahangaika, anatembea huku na huku. Watanzania inatakiwa tuongeze nguvu. Ilipofika hapo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tulijiwekea, tumekuja tumefanya mkutano wa hadhara, tukawaambia kila wananchi watafute lori la mchanga ili tupeleke pale tumsaidie mama. Sasa leo tokea nyuma watu kupinga maendeleo. Hatukatai, inawezekana kukawa kosa au hakuna kosa, lakini ni lazima tusipinge maendeleo, tusimpinge mama anapotuletea fedha, tufanye kazi za maendeleo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hatutakuwa wavujaji kwa fedha anazozileta mama. Tumeongea na nimeongea hata leo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, siko tayari sehemu ambayo ameleta mama watu kuanza kunywa pombe asubuhi kabla ya kufanya kazi za maendeleo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewa.